Ingia kwa majaribu kama utakuwa na accuracy ya laini ya nabii. Believe me, is a sensitive docket. In as much as mnasema tunataka nabii aseme, nataka ujue it can cause death. Inaweza fanya watu wafe. Yehoshafati angeenda pasipo na kuchunguza. Naomba Mungu araise Mikaya juu ni wachache na maybe hautambuliki, lakini useme kutoka kwa Bwana ili tupone. And how comes mtumishi manabii wa kweli ni wachache? What's wrong? Tuchunguze hapa kwetu. Kwa nini hawako right? Kwa nini si wale Bwana ameita na ataita lini wale wa kweli? Maana tunapitia hali si nzuri. Mtu angeforesee Westgate mapema, ingelipuka. Ingelipuka. Mtumishi, hiyo inauma. Because it goes like kutoka madhabahuni kuanzia watumishi wenyewe ambao ni sisi mpaka kondoo, hakuna mtu ana laini ya Mungu. Usikii kulia, tuko gizani. Vipofu. Yesu akasema wengine ni vipofu, wana macho na hawaoni. Si lazima uwe blind. Tuchukie safari ya wokovu yenye natembea bila macho ya kiroho. Tell me, Nairobi nzima palikosa mtu wa kuona Westgate bombing. Oh, we need to work out line ya prophecy. We pray how we pray today, Mungu afungue macho. Mji mzima Nairobi hakukuwa na mtu aliona hiyo kitu. Na kama ilionekana imepuuzwa. Why? Manabii hatuheshimiwi hapa Kenya. Sana sana ikiwa wewe ni loko. Mwana wa Mikaya ambaye si kitu, yeye ndo alimtoa Yehoshafat akamwambia no, go, don't go. Kama wewe hata confirmation moja usharukaruka hata umeingia kwa box. Please give us time to verify huo ujumbe kama watoka kwa Bwana. Chukua muda, wacha hizo mbio uko nazo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuchukue nafasi, manabii watano waketi chini, wakague hiyo ndoto yako, ngojea majibu. Una haraka ya kwenda wapi? Nataka kupasuka matumbo kama mtumishi wa Mungu Judas. Pastor, umefika kwa Yehoshafati huko? Ehe, ilikuwaje? Tumatie dadi tuweze aweze nisaidia upande huo tusikie ili tuconfirm kitu. Si wewe.
Amen.
Yuko hapa mtumishi wa kusoma. Tulisema hivyo Sunday ili wana waheshimishe baba. Tumpigie makofi anapochukua kutoka kwa baba yake. Na ukae na mic, wacha dadi apumzike.
Ni Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 14. Ndipo wake zao na watoto wa sorry. Ndipo Yeazieli mwana wa Zakaria mwana wa Benaya mwana wa Yehieli mwana wa Matania Mlawi na wana wa Asafu akajiliwa na Roho wa Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenyu mbali ni ya Mungu.
Amen. Mikaya peke yake. Manabii walikuwa ngapi hao wenzake? 30. Ambao walikuwa watabiri. Wasomee hiyo kitabu, watafuata nyumbani ujue vile kunaendanga. Now let's go back to your Matthew 26. Nimeshafikia mahali ambayo nilikuwa nataka. 26:31. Ndipo Yesu akawaambia, nyinyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo na kundi watatawanyika. 32. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akajibu, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa nawe. The same Petro. Si hata wewe utasema kwani huyu uwanga ni kigeugeu ama nini? Inamaanisha nini? Iko kitu. There is sincerity about Petro, what he is saying. Haikuwa ni nia yake amkane Yesu. Anamwambia wajapochukizwa wote na wewe, mimi.
Usione wanaanguka ukadhania hawana Mungu hawa. The heart of worship, the heart ya ibada iko ndani yao. Ni vile kuna kitu kimemtatiza haraka. We can see the character, very good character. Wakichukizwa wote, underline hiyo, mimi sitakuacha. Kule aliambiwa naona shetani anakupepeta. Huku kwingine 22 verse 30 amesema mimi simjui. Did you see kigeugeu ambao si ya kawaida? Huyu angekuwa na mtu angeshika hiyo neno kutoka kwa Yesu na afuate Petro amwambie to intercede. Anasema nini juu yetu? Lazima kuna kitu. So hiyo kupepetwa, alikuwa ashaona Petro atakuwa ndani, Judas Iscariot atakuwa ndani, Peter, John na James watamuacha mlimani. Alikuwa ameona. Dadi, Mungu atupatie hayo macho to see it coming. Line of prophecy tangu Sunday tuko hapo. Hapa tuko, it can cause damage, danger, death, alafu baadaye huyo mtu tena na regret coming back to Christ. Akasema wakichukizwa wote, underline hiyo very key, mimi sitakuacha. Hey, tuko verse gani? Nisaidieni tusonge mbele. 23. Thank you. Wakichukizwa wote, mimi 34. Yesu akamwambia, amini na kuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. 35. Petro akamwambia, ijaponipasa kufa nawe sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo, kwamba hawata nini? Hawatamkana. What happened? Baadaye wakamkana. So unabii unakuwa umeliliziwa kutoka mbali, lakini sisi ndo tunadisobey ama tunakosa kukumbuka. Even kuna mahali pengine akiwaambia wakati Magdalene ameenda katika kumwangalia katika kuzikwa kwake, anawaambia sikuwaambia baada ya siku tatu nitafuka. By the way, a Bible is a prophetic thing. Alikuwa amewaambia nitakufa huko nyuma, watanisaliti, wataniburuta, watanitesa mimi mwana wa Mungu, nitakufa, baada ya siku tatu nitafuka. How comes walisahau Magdalene akakumbuka mtu ambaye hafai? Inamaanisha nini? Unabii ili utimize kusudi la Bwana waweza tumia mtu yoyote, wale wengine mkataa kusikia. Pigia Bwana Yesu makofi. Hao waliokuwa wamepewa unabii wakalala usingizi wakasahau. Mariam Magdalene, kuna vyombo vya kila aina kwa nyumba ya Bwana. Magdalene huyu ambaye ni malaya, she is the only one who can remember what Jesus said. I believe kutoka Friday to Sunday, Mariam haya manukato, maana yalikuwa na ya kutengeneza. This woman could remember. She's the only one kuliko Peter, Yohana, Yakobo na wale wengine. Alipata discernment ya kutengeneza mafuta. Jiulize, Mariam asingekuwa, mwili wa Yesu ungepreserviwa na nani? Kwa hivyo unabii weza kumshukia mtu ambao nyinyi hamtaki, na Bwana akamtumia kwa ajili ya accuracy. She can remember. Hakulala hiyo Friday Mariam Magdalene, yet ni malaya. Unadhania Bwana hawezi kutumia wewe? Unadhania Mungu ataacha kazi yake iharibike kwamba hakuna watenda kazi? Na that's why anasema nitatumia mawe ya deliver ujumbe wangu. Mariamu si disciple, si lolote. Acheni kugeji watu mkisema roho wa Mungu ataanza huku mbele, anaweza kuanza kule nyuma. Yaani neno la Mungu haliwezi zuilika na chochote. Mariamu akakoseshwa amani, akaandaa manamu yale mpaka yakae siku mbili tatu yaive vizuri ndo yatoe harufu, akampake Yesu apreserve mwili wake. Na do you know, katika hiyo story yake, wakati yule askari wa hilo shamba alikuwa anasuasua, Mariam alimwambia nionyeshe mwili wake. Jiulize, Mariam anaweza beba Yesu akazike? Prophetic timing of God wanga ziko backed na push sio kawaida. Eti Mariam anabeba maiti njiani. Hebu niambie, kaburi ambalo lilikuwa latengenezwa kwa miamba, Mariamu angechimba vipi na ni mwanamke amzike Yesu? Neno la Mungu la kiunabii husumbua watu mpaka God is going to arrest somebody kwa ajili ya prophetic season to you. Asilale. Mariamu hakuwa kwa listi ya wanafunzi, wala hakuwa kwa hii meza wakimega mkate, hayuko. But Yesu alipoona hao wanasuasua tu, hawajui majira ya Bwana, ikamwangukia Mariam.
Friday usiku akatengeneza maramu. Saturday akaganda vizuri atoe harufu. Sunday alikuwa kwa tu mapema kabla warauke. Mwanamke ndio anaambia wanafunzi, njooni nimemuona. Oh, what we need si qualification ya uliokoka lini. Kile tunataka si kwamba ulifanya kipaimara. Masikio na accuracy. Pap kuikamata. Kama umbu ship hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mpewe pua ya kunusa kitu cha Mungu. Sikiza, kama huku tumeshindwa kwa mfano, si utumike wewe. Mariamu hakuwa kwa hii congregation. Mariamu hana bana lolote. Kuna watu ambao ndani ya kanisa mtumishi wao hufuatilia nyuma tu. Wanakangane kama wako. But behind the scenes, they are the financial supporters of this church. Na wewe hujui. Bwana akufanye Mariamu. Unaweza kuwa ukitaka kuimba hapo utatuimbia na sauti mbovu. Unaweza kuwa huwezi kuomba dakika 15, lakini wewe ndio Mariamu. Sauti ya Mungu imepita kwako. Kama imepita kwako, hata kama wewe ni mgeni leo, please come forward and help us. Wachana wenyeji wakae. Nasema tu kwa mfano. Hallelujah. Unaweza kuwa umetutembelea tu leo na tayari ushaelewa anga inayotusumbua hapa. Please, ibada ikiisha, you are welcome. Come tukunywe chai utuambie Bwana anasema nini. You better talk to us, tusiangamie. Tunakupenda jinsi ulivyo. Hatutakuuliza umetoka kanisa gani ama hujaokoka. Una sauti ya Mungu, njoo. Hebu jiulize, Mariamu asingekwenda, nani angekwenda? The Bible says Mariamu wakafuata wanafunzi kuwaambia amefufuka. Ati hawaamini? Do you think wale wako close na bishop ndo wanajua accuracy ya Mungu? No. Si wote. Mbona hawakujua kama amefufuka mpaka Petro anatoka mbio? Maandiko yanasema alitoka mbio akaenda kuangalia kama ni kweli. Tomaso mwenye ni mmojawapo wa wale walikula mkate aamini, maana hana accuracy, akasema bado siamini. Mariamu hana kipaimara, hana mafuta, yeye ni malaya. Lakini Sunday usubuhi kabla wanaume waamke alikuwa pale. God can use anybody. Hakuweko wakiambiwa watapepetwa kama gani. Hallelujah. Hakuweko Yesu akiwafusi na kuambia Petro utanikana. Hakukuwa. Sidhani kama alikuwa member wa church. Watumishi wa Mungu, mlango uko wazi. Sisi tutaweka kanisa wazi, sikizeni, na si kwa ubaya. Nyinyi mlioko mkosa kutusaidia. Wacheni turuhusu Rastafarian anayepita haja atamke kitu kwa hii madhabahu tupone. Kwa sababu we mwenyeji tumezoea neema ya Mungu mpaka hata masikio ya Roho wa Mungu akinena hatusikii wala hatuoni. Bwana anaenda kuinua Gen Z. Katika hizi siku za mwisho Bwana atainua wale walevi kwa upale. Wenye nyinyi mkiwaona tunawadharau. Wenye tunawasema na mwanamke huwa ni malaya, hata huwa anachukua mabwana za watu. Be careful. Because the will of God atumia mtu yoyote. Wale watu very soon kabla Yesu aje. Na wewe hiyo tabia ya kuja kanisani kuchelewa, be careful now. Utakuta hakuna kiti yako. Be careful. Kama wewe uelewi majira ya Bwana amefika akomboe kanisa, wewe endelea kuja kanisani saa 4. Be careful. Na kama unatumika, tumika zaidi. Pengine akaambia kama ni kulala lala kabisa basi. Huu moto huu baridi utatemwa nje. Bwana anahitaji wafanyikazi wako in and out of season, wako alert kutumika. Hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi. Kama mtu ako hapa alikwambia hii kanisa itaisha, you are wrong. Hii haiwezi isha. Rastafarian bado hajaingia kwa hii kanisa. Ndadia na neema ya kuwabeba malaya. Atakaa na wao waje wafute viti. Kwa nini tusumbuane? Wamama njoo uoshe viti, hatukuji. Be careful. Bwana amekupa nafasi, tumie vizuri. Kama unaosha viti, osha kana kwamba utarudi tena. Tusisumbuane na kitu yoyote, ni huduma yako. Ifanye vizuri, maana dakika moja ikiondolewa ipewe mauyo malaya wenye upendi na iperfect kukuliko. Come on, be tired na kukaa kwa hizo viti. Hizo viti umeketia sana. Na kama uko hapa hiyo ni kitu kanapita. Ukuwahi nunua kiti hapa, please nunua. Please, umeketia vitu vyetu jamani. Kwani huduma yako ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Nunua kitu uwe member wa hii kanisa. Do something iwe, yani kila saa ukiomba unamwambia Baba, nainua sadaka ya kiti hiki nilicholeta hapa kinene kwa ajili yangu.
Mariamu huyu wa Marahamu, I think is the same Mariam anamuosha nywele. Una nini wewe? Wanafunzi wenyewe wakasema, haya mafuta yangeuzwa tusaidie wajane. Yesu akawaambia hapana, mutakuwa na wao, mmekuwa na wao even before. Wacha furahishe moyo wangu. Hao ni wale washirika, hauna kitu na kazi yako ni kukosoa vitu vikifanyika. Ufanyi, si tukifanya pia unalaumu. The same Mariam hayuko kwa hii doketi ya meza ya Bwana. Hakuwahi batizwa, hajui kipaimara wala katekism. Wewe wajua vyote, wafanye nini ndani ya nyumba ya Bwana?